Ninapokaa na kutafakari ukuu wa Mungu, ninapokaa na kutafakari wema wa Mungu kwenye maisha yetu, ninagundua ya kwamba Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Nagundua ya kwamba Mungu anaweza na anatenda yaliyo makubwa katika maisha yetu. Lakini kuna vitu ambavyo shetani anavipandikiza kwenye fikra zetu. Kuna vitu ambavyo shetani anavipandikiza kwenye mawazo yetu. Kuna vitu ambavyo shetani anavipandikiza ndani yetu. Mwisho wa siku tunashindwa kufikia ile target ya Mungu ambayo ametuwekea. Tunashindwa kufikia ile nafasi ambayo Mungu ametuwekea. Tunashindwa kufikia ule utukufu ambao Mungu Baba ametuandalia watoto wake. Mwanadamu ameundwa akiwa na sirika tofauti tofauti. Ameumbwa akiwa na tabia tofauti tofauti ambazo zingine anazijenga kutokana na mazingira yake, zingine anazijenga kutokana na jinsi alivyolelewa. Lakini mwisho wa siku target ni nini? Tunatamani tukafike kwenye viwango ambavyo Mungu anavitaka. Tunatamani tukafike ambavyo kwenye nafasi ambazo Mungu anataka tuwe. Sikia, nilipokuwa natafakari neno la Mungu katika kitabu cha Wafalme, nikakutana na habari za mfalme mmoja ambaye huyu mfalme alikuwa ni mfalme Ahabu, ambaye huyu mfalme alikuwa ni mfalme ambaye amejiweka katika nafasi ambayo alisahau kuangalia makusudi ya Mungu ni nini kwenye maisha yake. Alisahau kuangalia ya kwamba Mungu ana taratibu na mifumo ya maisha ambayo mtu akiifuata anafikia mafanikio yake. Sikia, kuna kipindi ambacho huyu mfalme anakutana na Yehoshafati, anamwambia rafiki yangu, twende tukapambane vita, ambapo wanaenda kupambania Ramothi Gileadi, ambapo wanaamini ya kwamba ni nchi yao, ni haki yao, kwa lazima waende wakaikamate. Sikia, huyu mfalme Yehoshafati anamwambia mfalme Ahabu wa Israeli ya kwamba ndugu yangu, nipo tayari kwenda na wewe katika hivi vita, lakini je, Mungu anasemaje? Sikia mtumishi wa Mungu, sikia rafiki yangu, kuna nafasi unataka ufike, lakini kama hujasikia Mungu anataka ufanyeje ili ufike hapo mahali, utachelewa. Mungu anataka ufanye nini ili ufikie ndoto zako na malengo yako? Mungu anataka ufanye nini ili ufikie kwenye ile fahari ambayo unahitaji? Yehoshafati anamwambia mfalme wa Israeli, hebu lete watu wa Mungu, lete watu wa Mungu tusikie wanasemaje. Tusikie wanasemaje. Sikia, mfalme Ahabu akaita watu manabii ambao anawapenda yeye, ambao wanamnenea yaliyo mazuri, ambao wanaamini ya kwamba wao wanafaa. Wakamwambia Bwana asema nenda vitani. Lakini Yehoshafati akasema bado hakuna mtu wa Mungu. Sikia neno la Mungu tunaposoma katika Wafalme wa Kwanza 22, katika vitu ambavyo najifunza ambavyo natamani leo mtu wa Mungu tukavielewe. Katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 22, neno la Mungu linasema ya kwamba ule mstari wa 8, mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo hapa mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia. Sikiliza, ni kweli unaamini ya kwamba mafanikio yako yapo kwa watumishi wa Mungu? Unaamini ya kwamba mafanikio yako yapo kwa wazazi, lakini kutokana na namna malezi mlivyokuwa, kuna chuki umejenga ndani. Kuna chuki ambayo umejenga ndani yako inakufanya usisikie sauti ya Mungu inataka nini katika maisha yako. Ahabu anaendelea kusema ya kwamba lakini namchukia kwa sababu hanibashiri mema ila mabaya. Nataka leo tukaangalia vitu viwili mtu wa Mungu kutokana na kisa hiki, kutokana na maneno haya, jinsi tulivyosoma ya kwamba maneno ambayo Ahabu anamwambia Yehoshafati, anitabiri mema, huyu mtu namchukia. Tunajifunza kuna sifa mbili ambazo mwanadamu akitembea nazo zitamchelewesha kufika katika utukufu wa Mungu. Kuna sifa ambazo mwanadamu huyu akitembea nazo zitamchelewesha kufikia katika nafasi ambayo Mungu amemweka. Sifa ya kwanza ambayo ukitembea nayo, tabia ambayo ukiweka ndani ya moyo wako itakuchelewesha kufikia viwango vyako, ni kutokupenda kukosolewa, ni kutokupenda Kusikia mawazo mapana mengine ya kukufunza ya kwamba mahali ulipo sio sahihi, upige hatua. Ukiwa ni mtu wa kujipendelea nafsi yako, ikiwa ni mtu usiyependa kuelekezwa, hakika utachelewa kufika. Utachelewa kusogea. Unapojiona kila saa wewe ni bora kuliko wale wanaokuelezea, mtumishi wangu, rafiki yangu, kijana, wewe mama na wewe baba, utachelewa kufika kwenye nafasi yako. Sikia, naposoma Mithali 12:1 inasema ya kwamba asiyekubali malaumu basi huyo ni mnyama. We are more than animals. Sisi tuna thamani kubwa kuliko hao wanyama. Kwa nini tusipende mafundisho? Kwa nini tusipende kusogea? Kwa nini tusipende uelewa wetu kupokea maarifa mapya? Ni kwa nini tusikubali ya kwamba hapo umekosea, tupige hatua nyingine? Hatuwezi tukasogea kama tutakuwa ni watu wa kupenda kuambiwa ile positive tu, kuambiwa tu kwamba hapo uko sahihi, kuambiwa tu ya kwamba hicho ulichokitenda uko vizuri, wa kuambiwa dole uko freshi. Hapana. Sikiliza, tafuta kujua wapi unapokosea kutokana tu na maelekezo unaopewa na watu. Sikiliza, faida ya kukosolewa au madhara ambayo unaweza kuyapata usipokubali kukosolewa. Jambo la kwanza, kuzuia ni uwezo wako wa kujifunza zaidi. We learn from mistakes. Mistakes sio swala la kuturudisha nyuma, bali ni swala la kutupa picha ya kwamba mahali tulipo tulikuwa kwenye wrong approach. Kwa unapokataa kufundishwa na kuelekezwa, ni sawasawa na kwamba hautaki kujenga uelewa mpya. Jambo la pili, kwa mtu ambaye anaweza amejenga hali ya kutopenda kufundishwa, hali ya kiburi na uasi huumbika ndani yake. Anasema ya kwamba anitabiria yaliyo mabaya. Ina maana hataki kusikia Mungu anasemaje. Hataki kusikia Mungu anataka nifanye nini juu ya hili. Hataki kusikia kwamba hii tabia nilionayo sio nzuri, ila anataka afate kile anachojisikia ndani yake. Uasi, kwenda kinyume na Mungu, kwenda kinyume na maelezo ya wakubwa ambao wanakuongoza. Jambo la tatu, huharibu mahusiano. Jamii yetu nyingi imeingia katika migogoro ya mara kwa mara. Kwa sababu gani? Tunaposhindwa kukubaliana, tunaposhindwa kuelewana pale ambapo tunakosea, hakuna mtu ambaye anaweza akaongozana na wewe. Hakuna mtu ambaye anaweza kuongozana na mtu ambaye sio mwelewa. Hakuna mtu ambaye anaweza kuongozana na mtu mwenye kiburi. Hakuna mtu ambaye anaweza kuongozana na mtu ambaye hataki kuonyeshwa hiyo approach ulionayo sio nzuri. Kila mmoja anatamani aongozane na yule ambaye wamepatana naye. Kama hatujapatana, we can't go together. Hatuwezi tukaenda pamoja. Kwa jambo la msingi, jambo la maana, inabidi ukubali kujenga mahusiano leo mema kwa kukubali ya kwamba hapa nimekosea, hapa natakiwa niende vizuri. Tofauti na hapo, mahusiano hayawezi yakajengeka hata siku moja. Kama ni katika familia, migongano na mikwazano itakuwepo mara kwa mara. Kwa sababu gani? Mtu akubali kukosolewa mahali alipokosea. Utengeza njia ya mtu kuanguka. Sikiliza, kinachotangulia kabla ya mtu kuanguka huwa ni kiburi. Kabla ya anguko, kabla ya matokeo mabaya kwenye unachokifanya, kinachotangulia kwanza ni kiburi. Kujiinua na kujiona you are most superior kuliko wengine, kwamba wewe ni bora kuliko wengine. Kinachofuata ni anguko. Kila mmoja inabidi atafakari na kuelewa ya kwamba if I want to go far, inabidi niangalie wapi nakosea na wapi natakiwa niende vizuri. Mahali ambapo kuna kiburi hakuna Roho Mtakatifu. Mahali ambapo kuna kiburi hamna unyenyekevu. Na siku zote ili Mungu amuinue mtu, inabidi mtu akubali kunyenyekea. Ili Mungu ampandishe mtu, inahitajika huyu mtu akubali kwamba mimi ni mdogo. Akili yangu na maarifa yangu hayawezi kunifikisha mahali popote, ila ni Mungu peke yake tu ndo anaweza kuniinua. Kama ninahitaji kufika mbali, kama unahitaji kufika mbali, just accept your mistakes.
Accept wapi unapokosea. Kubali kuambiwa you are wrong at this area, you are wrong hapa hivi, ili usogee mbali ndugu yangu. Hakika kama utaelewa na utafanya, Mungu atakuinua sana. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza kwamba ni namna gani tumejifunza kutokana na roho ya Ahabu. Anasema anamchukia kwa sababu anamtabiria leo mabaya Mikaya. Jambo la kwanza tumesema ya kwamba ni chuki. Jambo la pili ni jambo la kwanza tumesema kutokubali kukosolewa. Jambo la pili, chuki. Ninamchukia. Mstari wa 8, Wafalme wa Kwanza 22:8. Tarudia, anasema ya kwamba mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia. Mfalme anatamka hadharani kwamba namchukia. Hebu kaa, angalia, moyo wako umebeba chuki na watu wa aina gani? Nafsi yako imebeba chuki na watu wa namna gani? Je, hao watu kweli umeona hawana maana kwenye maisha yako? Je, hiyo chuki ilitokana na nini? Hiyo chuki ilitokana baada ya kukwambia kwamba you are wrong, baada ya kuonekana kwamba hayupo upande wako sana. You want to be a person ambao huwezi ukaingiliwa kwenye maamuzi yako. Unahitaji kuwa mtu ambaye hautaki kuambiwa ya kwamba hebu rudi nyuma kidogo hapo ili uone mbele pakoje. Anasema ya kwamba namchukia. Katika maisha yetu chuki ni kitu ambacho hakijengi. Chuki inapokaa katika moyo inaondoa utulivu wa nafsi. Inapoondoa utulivu wa nafsi, inaenda kuharibu akili ya mtu. Namna ya kufikiri ya mtu inabadilika kutokana na ile chuki aliyoiweka ndani yake. Ile chuki inapoenda kukaa ndani ya mtu inazuia milango ya baraka ya huyo mtu. Ile chuki inapokaa katika nafsi ya mtu inafunga ile milango ya sauti ya Mungu kusema na huyo mtu. Inafunga ile milango ambayo Mungu anataka aachilie maono, ile milango ambayo Mungu anataka aachilie ufunuo juu ya maisha yako, ufunuo juu ya familia yako, ufunuo juu ya biashara yako, inapotea kwa sababu ya chuki. Unashindwa kufikiria namna gani ya kuinua biashara yako, ila unafikiria yule unayemchukia ambaye anafanya vyema kuliko wewe. Unashindwa kufikiria namna gani ya kuinua huduma yako, ila unajenga chuki kwa wale watu ambao wanaendelea kuliko wewe. Mtu ambaye amesimama na kufanya vilivyo vyema kwako wewe ni chuki, kwa sababu unaamini ya kwamba mimi ningefanya zaidi ya yule, ila kwa nini yeye afanye? Chuki. Mungu anataka amimine baraka juu ya maisha yako, ainue akili yako, ainue uelewa na fahamu wako, ili upate kutenda yaliyo makubwa, lakini anakuta kuna mtando wa chuki juu yako. Chuki ni mbaya. Chuki haistahili. Just leave chuki. Weke amani katika moyo wako na wepesi. Weka furaha ndani yako. Chuki inapokaa ndani ya mtu kinafuata ni nini? Kinachofuata ni kushushiana hadhi kwa watu, kuona ya kwamba huyu hafai, huyu anafaa, na mwisho wa siku ni uadui, mwisho wa siku ni vita. Familia haziendelei, biashara haziendelei, watu hawapandi kielimu. Kwa sababu gani? Kuna uadui na migongano. Yule ambaye unatakiwa mkae na kujenga, ule uwezo alionao rafiki yako, ule uwezo alionao jirani yako ambao unaweza ukakuboost wewe kusogea mbele, umeujenga ya kwamba huo ni uadui wako. Hautaki kujifunza tena katika yeye kwa sababu unatamani uwe zaidi ya yeye, kitu ambacho kinatakiwa ukubali kujishusha kwanza. Uadui. Hatuwezi tukasogea mbele kama tumeweka roho ya uadui katika maisha yetu. Kinachoenda kutokea ni visasi. Kinachoenda kutokea ni vita. Kinachoenda kutokea ni kutokuelewana. Kwa sababu gani? Chuki. Kwa sababu gani? Sitaki kusikia kile ambacho nimekosea nielekezwe. Huzuia baraka na uhusiano na Mungu. Naomba nisome waraka wa kwanza wa Yohana 4:20. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:20. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:20. Neno la Mungu linaniambiaje? Waraka wa kwanza wa Yohana Mlango wa 4 mstari wa 20 neno la Mungu linaniambia hivi: mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona. Kila mmoja anayesema ya kwamba anamwamini Mungu anatii sheria zake na mamlaka yake, na huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike sheria zake. Sikiliza, you can't love Jesus. Hauwezi ukampenda Mungu kama mtu ambaye unamuona kila siku hujampenda. Just open your heart. Hebu weka amani na maelewano ndani ya moyo wako. Anasema mahali ya kwamba hata unapoenda kupanda hekaluni kutoa sadaka, just go back ukaelewane na ndugu zako ambao umekosana nao, kaelewane na mdeni wako ambao hamjaelewana naye, ndipo rudi hekaluni uende ukatoe sadaka yako. Unapotaka kwenda kufanya huduma yoyote, kama umeweka ndani yako chuki, hautaki kuelewana na mtu, hakuna uhusiano wote na Mungu. Hakuna uhusiano wote na Mungu. Mfalme Sauli anajenga uchuki na Daudi, anajenga uadui na Daudi. Hapo hapo Mungu anamwacha. Hapo hapo Mungu aweza akafanya connection naye, kwa sababu sehemu ambayo pendo la Mungu inabidi likae katika moyo wako, umeenda kuweka visasi, umeenda kuweka roho ya maumivu. Sikiliza, kuna watu afya zao zimekuwa zikizorota siku kwa siku. Kuna watu ambao miili yao imezidi kuchoka siku kwa siku, sio kwa sababu ya kwamba wanarogwa, sio kwa sababu ya kwamba wanapitia magumu sana, ila kile alichokibeba ndani yake. Chuki ni uadui, ila msamaha. Chuki ni uadui, ila msamaha ni silaha ya ushindi. Ila msamaha ni silaha ya nguvu. Kama unatamani uone nguvu ya Mungu kwenye maisha yako, kama unatamani kuona nguvu ya Mungu kwenye familia yako, just go back, release. Achilia na Mungu atakubariki. Achilia na Mungu ataenda kukuonekania. Mungu anakupenda, Mungu anakuhitaji. Kumbuka, kubali kujifunza katika makosa yako kwa kuelekezwa, kwa kuona, Mungu atakusogeza mbele. Epuka kuweka chuki ndani ya